Tamthilia ya Bembea ya Maisha ni tamu kama halua kwa tende. Je, ushawahi kuyashuhudia mambo ambayo yanafanyika katika baadhi ya familia mbalimbali, yakiwemo tamaduni mbalimbali na nafasi ya mwanamke katika jamii? Hii ndiyo tamthilia ambayo itakuletea mambo haya kwa kina na uketo. Tazama jinsi wanafunzi hawa wanavyoichambua tamthilia hii kwa undani na uwazi. Mimi ni Mwalimu Richard Ondoli.
Jina langu ni Keith Kafani. Niko mbele yenu kuwasilisha muhtasari wa onyesho la kwanza, sehemu ya kwanza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Yona na Sara ndio wahusika katika onyesho hili. Wako katika nyumba yao alfajiri. Yona anafika nyumbani, anapata Sara hajaanza kupika. Anamuuliza mbona hajapika. Sara anamwambia hawezi kupika kwa sababu ya ugonjwa wake. Yona anamwambia mbona asimuite bintiye ampeleke hospitalini. Sara anamtetea binti yake kusema amefanya ya kutosha. Binti huyo ni Neema. Neema aliwaajiri wafanyakazi wawasaidie, lakini wafanyakazi hao walitoroka. Neema pia alimpeleka Sara hospitalini. Sara akamwambia Yona isingekuwa Neema hangekuwa hai. Akamkumbusha kuwa Neema pia alikuwa akimtumia pesa ya matumizi. Yona naye akalalamika kuwa wakati unapoendelea, kama tabia ya wanawake, wangemtupa kama kitambara kizee ambacho anayepiga deki hangefikiria kukitumia. Sara akamkumbusha kuwa Sara anamwambia kuwa si hulka yake. Anamwambia kuwa mtoto ni zawadi ya ushirika wao wote wawili. Akamwambia kilichobaki kama wazee ni kuwapa baraka zao. Kisha akamwambia Yona akakubali. Sara akamwambia angoje asubiri kiasi ili amwite Dina afanye pishi.
Wasilisha sehemu ya kwanza Bembea, maudhui na sifa za wahusika. Maudhui yanayojitokeza katika Bembea ni kama vile maudhui ya utamaduni. Maudhui ya utamaduni inajitokeza pale ambapo Sara anamwambia Yona kuwa mwanamke urithi mtoto wa kwanza. Pia kuna maudhui ya umaskini ambapo Sara na Yona wanateseka ili watoto waweze kusoma. Maudhui ya elimu pia inajitokeza kwani Neema anawasomesha wanuna wake. Aidha, kuna taasubi ya kiume. Yona anasema kuwa fimbo ya mwanaume urithi mtoto wa kwanza. Pia kuna nafasi ya mwanamke katika jamii pale ambapo Sara ndiye anajua kazi yake ni kupika, kupikia familia yake. Katika sifa za wahusika, sifa za Yona ni kama vile mwepesi wa hasira. Anamfokea Sara ambapo alimpata hajapika. Sifa nyingine ya Yona ni mwenye bidii. Anajikaza kuwasomesha watoto wake. Yona pia ni jasiri. Sifa za Sara. Sara ni mwanamke jasiri. Aidha, Sara ni mwenye bidii kwani anajikaza pamoja na Yona ili waweze kuwasomesha watoto wake. Sara pia ni mvumilivu kwani anavumilia yale ambayo Yona anapomtesa. Dina pia ako katika sehemu ya kwanza. Sifa zake ni kama vile mwajibikaji. Anawajibika pale ambapo anafadhalisha kumaliza kazi zake za kuosha vyombo kabla ya kwenda kumsaidia Sara. Dina pia ni msomi.
Hapa kusimulia muhtasari wa sehemu ya kwanza onyesho ya tatu katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mandhari ni jikoni nyumbani mwake Sara. Dina anahangaika na jiko huku Sara ameketi akiwa amekunyata kwenye kibao. Sara anamwambia Dina kuwa maswali ya Yona yanamtia presha. Vile vile Dina alimshauri kuwa yatakoma kwa kuwa alipomwita alijua alikuwa ameshinikizwa kweli. Sara pia anaonekana mwenye huzuni alipomwambia Dina kuwa machozi yatakosaje kutoka. Sara pia analalamikia Yona kwa kuwa hajui hata chumvi inakowekwa. Anajua sebuleni Msalani na chumba cha kulala tu. Sara anamwambia Dina kuwa siku ambayo ingefuata angeenda kliniki kwa gari kidogo cha Neema ambayo Mungu alimbariki nayo. Moshi uliongezeka na kumfanya Sara kuanza kukohoa kisha anatoka nje. Nimefika tamati. Ningependa kushukuru kwa wasikilizaji na watazamaji. Asante.